Wanyama walikuwa wanauawa tu, wakapungua sana. Kuna faida kubwa unapokuwa na makuu wa mikoa majenerali jenerali hivi. Aliingia humo, lakini iliambiwa DC yeye sio jenerali, alipotea sijui siku mbili tatu. Yuko hapa DC aliyepotea. Huyo hapa. Lakini alifanya kazi nzuri, nilikuwa ninaona. Na ndio maana nikashangaa sana Mheshimiwa Waziri, kama hawa wote walioshiriki kuifanya hii Burigi iwepo, kama wataondoka hapa bila hata zawadi yoyote, nitawashangaa Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu bila Kijuu hii hifadhi isingekuwepo. Hakuna, isingekuwepo. Ameenda pale mpaka na maroketi lonja. Nasema uongo General? Ameenda. Lakini watu kama hawa saa nyingine huwa hawatambuliwi. Ndio tatizo la nchi yetu. Mtu unafanya kazi wanakusahau, wanaanza kusherehekea wengine as if you didn't do anything. Na ndio maana Kijuu yuko hapa, nilimwambia mumlete. Sasa sikumleta tu hivi hivi, lazima leo mumpe hela angalau aende nazo nyumbani. Kama mtajikatakata huko, lazima huyu DC aliyepotelea humo polini, lazima kuna watendaji hapa wa hifadhi waliokuwa humu wameshiriki usiku na mchana kuzunguka humu kuwatoa watu. Inawezekana hata hamwatambui, inawezekana hata wengine mliwahamisha, inawezekana hata wengine mliwadimoti. Lazima mchambue. Mtu anayefanya kazi lazima alipwe matokeo ya kazi yake. Utalii oye! Ndugu zangu wafanyakazi, nimesema vibaya? Ni lazima au mmetayarisha hela yoyote? Mmejipanga eh? Haya, nasubiri kwanza hiyo, muwape kwanza hapa hapa kabla sijamaliza hotuba. Haya, waite kama mmejipanga. Hamna, hakuna kulala hapa. Aje hapa hapa, mimi nasubiri hapa hapa. Kusema chonja kubundala, lazima tubundala hena.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama,
Naona nimesema ningepotea hivi. Makosha.
kabla hatujawatambua tutatoa maelezo rasmi na wasifu wao na namna walivyochangia. Lakini kabla ya kufanya hivyo, pia naomba nitambue mchango wa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Lubango Kilangi kwenye mchakato mzima wa kupandisha hadhi mapori haya ya akiba, na ninafurahi kwamba tunaye katika hadhara hii. Ninaomba asimame awapungie wananchi mkono, maana yake hakutambulishwa pale awali. Mheshimiwa Profesa Kilangi, karibu. Sasa Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya majina ya viongozi waliosimamia kikamilifu na kufanikisha operation ya kuondoa mifugo katika mapori ya akiba na hifadhi za misitu ambayo ilifanyika kwa siku 14 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2017 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2017 na kufuatiwa na doria maalum iliyofanyika hadi tarehe 15 Septemba mwaka 2017. Idadi ya mifugo iliyokuwepo katika mapori na hifadhi za misitu ilikadiriwa kuwa zaidi ya 1,200,000. Mheshimiwa Rais, majina ya viongozi wafuatao yametambuliwa katika kupewa tuzo ya cheti pamoja na fedha taslimu. Wa kwanza, Mheshimiwa Rais, umetoka kumtaja, ni Major General mstaafu Salum Kijuu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kagera kati ya mwaka 2016 mpaka 2018. Yeye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya operation, lakini pia alikuwa mwanzilishi na msimamizi mkuu wa kamati hiyo ya operation.
Alisimama imara pindi changamoto mbalimbali zilipojitokeza, na hivyo kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tumeamua tumpatie zawadi sambamba na cheti nilichokitaja ya fedha taslimu shilingi milioni 10 ambayo nitamkabidhi hapa cheki halali.
Anakabidhiwa zawadi ya thamani ya milioni 10 pamoja na cheti. Makofi mengi na vigelegele kwa Meja Jenerali mstaafu Kijuu. Asante.
Asante. Pia Mheshimiwa Rais, naomba pia nimtambue na kumtuza mkuu wa wilaya ya Biharamulo Bi Saada Malunde. Yeye alikuwa mhamasishaji mkuu wa shughuli zote za operation. Alikuwa mshauri wa masuala mbalimbali ya operation pindi vikwazo vilipokuwa vinajitokeza. Alikuwa mhimizaji wa utii wa sheria bila shuruti kwa wafugaji waliokuwa wanachunga mifugo hifadhini kwenye eneo kinga, yani buffer zone. Na hivyo Mheshimiwa Rais, naomba naye umpatie zawadi ya fedha taslimu shilingi milioni 5 pamoja na cheti.
Makofi mengi sana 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 kwa Mheshimiwa Bi Saada Malunde, mkuu wa wilaya ya Biharamulo, akikabidhiwa cheti na cheki yenye thamani ya shilingi milioni 5.
Naomba Mheshimiwa Rais tumkabidhi pia Meja General mstaafu Salum Kijuu cheti. Anayefuata Mheshimiwa Rais ni ndugu Faustin Ilobi Masalu, kaimu mkurugenzi wa huduma za ulinzi wa wanyamapori. Alikuwa mtekelezaji mkuu wa shughuli za operation za kuondoa mifugo. Alikuwa kiungo muhimu kati ya TAWA na taasisi zingine zilizoshiriki katika operation. Hivyo Mheshimiwa Rais, naye nitaomba umpatie zawadi ya fedha taslimu shilingi milioni 2,500,000 pamoja na cheti.
Naomba makofi mengi na vigelegele kwa ndugu Faustin Masalu akikabidhiwa cheti na fedha kiasi cha shilingi milioni 2.5. Peana mkono na Mheshimiwa Rais.
Wanne, Mheshimiwa Rais, ni ndugu Bilamungu Kagoma, msimamizi wa pori la akiba Burigi, Biharamulo na Kimisi. Alijitoa mhanga katika usimamizi wa mapori ya akiba Burigi, Biharamulo na Kimisi kwa kukamata mifugo iliyoonekana kuwa katika hali ya kutokamatika. Alianzisha vuguvugu lililoonesha uwepo wa changamoto ya mifugo hifadhini. Na Mheshimiwa Rais, nakumbuka uliponiteua tu uliniagiza haraka sana huyu staff arudishwe. Sijui ulitoa wapi taarifa za fitna aliyofanyiwa.
Huyu alipigwa vita sana, akasimamishwa kazi kwa sababu ya kusimamia haki yake, na baadaye wakamwekea jina wakasema yeye ni Mrundi kwa sababu ya jina la Kagoma, na Kagoma yako Burundi, yako Tanzania. Kwa hiyo aliipatapata kweli. Nikamwambia rudi kule kaendelee kashughulike na kazi.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Unajua Watanzania wakishindwa kukutoa wanakutafutia janga. Kama huwa unalala unahema, unaambiwa una kifafa, kumbe ni kuhema tu, umeshiba ugali. Hebu njoo bana kaka.
Mheshimiwa Rais, naomba umpatie zawadi ya fedha taslimu shilingi milioni 2 na cheti cha heshima.
Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele Bwana Bilamungu Kagoma, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimkabidhi cheti pamoja Na cheki yenye thamani ya shilingi milioni 2. Anaondoka kwa ukakamavu kabisa.
Watanzania.
Mheshimiwa Rais, kwa hawa tumewapa acknowledgement hiyo pamoja na zawadi kidogo, kuwakilisha wengine wengi ambao walitoa mchango mkubwa kufikia katika hali tuliyofika. Lakini pamoja na wasifu wa viongozi hao wachache niliowataja hapo juu,
Huyu aliyepotea yeye hamkumnani hii. Ma-DC wote waliokuwa Ngara, Biharamulo, Muleba, Karagwe, lazima muwape wote kwa sababu walishiriki. Huyo mpaka alipotea siku 3, ulikaa siku ngapi polini? Njoo hapa DC. Unajua hao bana wanakoona.
Mheshimiwa Rais
Mimi subiri kwanza hapa.
yumo, hatujamsahau.
Sogea hapa DC. Njoo. Ulikaa polini siku ngapi?
Mheshimiwa Rais, nikaa porini siku 3, na sababu kubwa niliingia saa 10 usiku msituni, ikanyesha mvua kubwa sana, njia zote zikafutika, lakini na madaraja yakakatika. Kwa hivyo nikatoka saa 5 usiku msituni. Nakushukuru Mheshimiwa Rais.
Sasa hawa hawajaona hayo uliyoyafanya. Au walifikiri umeenda kutafuta nini huko? Ma-DC wote waliokuwa wanazunguka hizi hifadhi milioni 5 5 zitoke leo. Leta
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
hawa maliasili wasituchezee hawa.
Hapana Mheshimiwa Rais, nilikuwa naendelea kutoa taarifa. Tulipewa tu limitation ya muda, lakini
Haya basi, hao wengine mtawataja baadaye.
sawa, nashukuru Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru, angalau muwape bana. Hata kama wapo wengine ambao mnafikiri walicontribute wao wa kijiji au nini, mfuatilie ili haki ya kila mmoja ipatikane. Haya, nakushukuru waziri. Ndugu zangu, Muganza oye! Utalii oye! Ndugu zangu, sitaki niwapotezee sana muda, lakini kwa sababu niko hapa Muganza na niseme sijawahi kufanya mkutano wowote hapa tangu nilipochaguliwa kuwa rais. Napenda nitumie nafasi hii, ndugu zangu wananchi wote wa maeneo haya, wote wa maeneo yanayozunguka hifadhi hii ya Burigi Chato, kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa. Asanteni sana.